Kipimo cha mtu mzima ni busara, uzalendo na uwezo wa kutatua matatizo pindi tatizo linapotokea. Karibu sana kwenye mwendelezo wa simulizi hii mpya, nzuri na ya kusisimua kabisa, ambayo inawaacha watu wengi wakiwa mdomo wazi kwa utamu na uzuri wa simulizi hii. Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina la Maso_OG_Mzalendo. Na basi sehemu ya 7. Simulizi hii inaendelea pale tulipoishia kwenye sehemu ya 6, ambapo wanakijiji wote walikuwa wamekusanyika na wazungu walikuwa wameshawasili. Je, nini kitaendelea? Sehemu ya 7, hapo ndipo tunapoanzia. Basi wale wazungu walizidi kupiga hatua na hatimaye wakafika pale walipokuwa wanakijiji. Na ndipo walianza kuwa na wasiwasi. Jamani, hawa wazungu wamefuata nini? Kila mmoja akawa anashindwa kuelewa. Ngoja tutaona tu nini ambacho kitakachoendelea. Basi wale wazungu baada ya kufika wakawa wanashindwa kuzungumza nao kwa sababu wanaamini hakuna anaofahamu Kiingereza. Lakini haikuwa hivyo. Hata kwenye kundi la mamba, hata kenge pia huwa wamo. Yaani hata wale kundi la watu ambao hawajui kusoma, kuna wengine watakuwa wanafahamu. Wale wazungu walipofika, basi moja kwa moja wakaanza kuzungumza lugha za Kiingereza ambazo zikamfanya Mudathiri aelewe walikuwa wakimaanisha nini. Japokuwa Mudathiri alikuwa haelewi Kiingereza vizuri, lakini hizo hizo broken zingewafanya wazungu waweze kuelewa, kwa maana wazungu wanaposikiliza mtu anaongea broken, kwa maana Kiingereza kisichokuwa bora, wanaelewa nini alikuwa anamaanisha. Ndipo Mudathiri aliweza kunyanyuka na hatimaye aliwafuata wale wazungu. Aliwasalimia. Hey, good morning all of you. What can we help you? Mudathiri alikuwa kijingatangata, maana Kiingereza alikuwa akifahamu vizuri, ila alikuwa na idea nacho bwana. Walimjibu, fine. We are asking who is the leader in this village. Mudathiri akasema, hapa nimeingia chuo cha kike. Hawa jamaa wanaongea Kiingereza kweli kweli, lakini alikuwa amepata idea. The leader is that somebody that is standing in front of the people. What? In front of the people? But kutokana na Kiingereza ambacho Mudathiri alikuwa akijikanyaga, ila wazungu walielewa nini alikuwa akimaanisha. Oh, fine. Mudathiri akabidi abebe ujiko bwana mbele ya wanakijiji. Akasema, please, can we sit down and then after to listen what leader is saying about? Yaani, mnaweza mkakaa chini na kumsikiliza kiongozi wetu akiwa anazungumza. Wazungu kwa sababu hawanaga mambo mengi, basi waliketi na hatimaye Mudathiri alijibebea pointi 3 bwana. Alibeba pointi 3 zote bila hata kugawana na adui. Chifu akawa anazidi kujisikia faraja. Ama kweli nimempata kijana shujaa, huyu ndio mkombozi wa kijiji. Japokuwa afahamu kwamba Mudathiri naye anajing'atang'ata tu kuongea Kiingereza, lakini kwa sababu wote walikuwa hawafahamu Kiingereza, Mudathiri akaonekana ni mtu ambaye anakijua sana Kiingereza. Kwa sababu unaweza ukawa wa kwanza kwenye darasa la watu ambao hawana akili, lakini ukienda sasa kwenye zile shule za kina senti nani, ndipo utashika mkia na kuonekana kwamba ulikuwa hauna kitu darasani. Basi Chifu Majaliwa alisimama tena na kuzungumza. Jamani, dhumuni la kuwaita hapa wanakijiji ni kwamba leo ugeni unakuja kututembelea na kuzunguka kwenye vivutio vyote vya hapa kijijini. Kwa hiyo naomba busara zenu, naomba muwe na nidhamu, muwapokee vizuri, tuwape ushirikiano pale wanapohitaji. Alipomaliza kusema vile, akasema nakaribisha maswali. Ndipo mkono mmoja ulikutwa ukinyoshwa. Kumbe alikuwa ni binti.
Alimwambia, karibu sana binti. Binti alinyanyuka na kisha akasema, Chifu, hatufahamu hao wazungu wamekuja kututembelea, lakini sasa sisi tunanufaika na vipi? Na vipi kama wakivunja miiko yetu? Maana hawa hawaelewi utamaduni. Chifu akasema, sikutarajia kama binti mdogo kama wewe ungenyanyuka na kusema vitu vyenye point. Lakini watu wazima wamekaa chini, ila usijali. Tupo na kijana Mudathiri. Sisi tutamwelekeza kila kitu kwa Kiswahili na yeye awatafasilie kwa Kiingereza. Kwa kufanya hivyo hawatavunja utamaduni, ila sisi tutanufaika kwa kupewa zawadi na pesa kadha wa kadha. Sawa mheshimiwa. Basi ndugu zangu, kwa kusema hivyo, nipende kuwatakia asubuhi njema, tuendelee na majukumu yetu ya kila siku. Gara garauka, mwali ana ukindu, ukindu unao wewe. Basi wanakijiji waliitikia na kisha wakaanza kujiondokea, japokuwa maswali yalikuwa mengi sana kwa wanafiki, wambea na hata wale wachawi. Jamani, kwa hiyo Mudathiri ni kweli amepata hii bahati, nafasi. Lazima tuendelee kutafuta namna ili tumuonyeshe huyu kijana. Wazungu walikuwa wakiendelea kusmile na kutabasamu wakiwaona wale wanakijiji wamevaa nguo za kiasili wakiwa na furaha na rangi zao zilikuwa zikizidi kuwavutia. Basi hatimaye chifu alimwita kijana Mudathiri. Mudathiri, nakuomba tafadhali, naomba ukaongee na wale wazungu, uwaite na hatimaye wanifuate tuzungumze, tufike hatima na kisha kesho tuanze safari rasmi ya kuwapeleka huko kwenye vivutio vya kijiji. Mudathiri kama kawaida, mzee wa kuchukua pointi tatu, alinyanyuka na kisha akawafuata wazungu. Hey, soul guys, you're most welcome at this area. We better to coming in front of me, then after to go to the leader and then to listen what is going on about. Bwana we, kwa wanaojua Kiingereza wanajua kabisa Mudathiri anajikanyaga, lakini wazungu walielewa hivyo hivyo, maana alijua bwana hawa Kiingereza wakifahamu vizuri. Yaani amewakaribisha sana na kisha wamfuate ili wakamsikilize kiongozi nini anakimaanisha, na kisha kesho waende kwa ajili ya kutembelea hizo hifadhi na vivutio vya kijiji. Wazungu walinyanyuka na kumfuata Mudathiri. Mudathiri alikuwa akijiona kama anaongea Kiingereza fasaha, kumbe alikuwa akiongea Kiingereza ambacho kama anasimama mbele ya watu angeonekanika hana kitu kabisa. Ama kwa wenzangu na mimi wale watoa presentation vioni, basi angeonekanika kwamba ni kichekesho cha darasa. Waliweza kusogea mpaka kwenye chumba maalum na hatimaye chifu alikuwa akiongea na anampa Mudathiri awatafsirie. Wakafika lengo na hatimaye chifu akamtuma mtu akachinje ng'ombe wabanike waweze kula wale wazungu maziwa ili kesho safari ianze rasmi. Wazungu walijisikia furaha sana, ndipo wakapata muda wa kupiga picha nyingi na kuzungumza na kijana Mudathiri. Japokuwa Mudathiri alikuwa hawezi Kiingereza, lakini wazungu wakamwona ni mtu ambaye anaweza akatupa idea ya vitu mbalimbali hapa kijijini. Wazungu waliendelea kuzunguka hapa na pale ili kwa niaba ya kesho waanze safari rasmi. Ndipo aliweza kutafutwa kijana ambaye angeweza kuzunguka na wale wazungu, ambaye yeye alikuwa ni mkongwe pale kijijini. Alifahamika kwa jina la Silas. Yaani Silas ndiyo atakayezunguka pamoja na wale wazungu, akimwelekeza kwa Kiswahili Mudathiri na Mudathiri akiwaambia kwa Kiingereza. Basi kutokana na hivyo usiku ulifika na hatimaye wanakijiji waliitwa kwa ajili ya kuja kucheza ngoma na kuimba nyimbo nzuri ili wazungu waweze kufurahi na kutamani tena kurudi. Ndipo mzungu mmoja alivutiwa sana na binti ambaye alikuwa mwenye shepu nzuri sana na kutaka kwenda kucheza naye. Ndipo wanakijiji walizidi kuongeza furaha na bashasha kwa kuona yule binti akicheza na mzungu. Je, Nini kitaendelea? Kesho yake watavoenda kuzunguka, wazungu watavunja miiko ama watafuata utaratibu? Na je, wataelewana vizuri kati ya Mudathiri pamoja na wale wazungu? Wale wamama wachawi walivyokuwa wanaondoka walikuwa wakisema lazima tufanye kitu ili Mudathiri ashindwe kuongozana na wazungu. Hayo yote yanaenda kujibiwa kwenye sehemu ya 8 inayofuata. Naitwa Maso OG Mzalendo. Mwaka wa 90, siku hizi wanatujua. Lakini unaweza kunifollow kwenye kurasa yangu ya Instagram kwa jina la Maso_OG_Mzalendo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mwanafamilia bora wa Maso OG na kuwa wa kwanza pindi tunapoleta muendelezo wa simulizi zetu mpya nzuri na za kusisimua.